Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita ICC imetoa waranti wa kukamatwa kwa makamanda wakuu wa Urusi kwa tuhuma za uhalifu wa kivita nchini Ukraine. Ni Sergei Kobylash na Viktor Sokolov, Luteni Jenerali wa jeshi na amiri wa jeshi la wanamaji. Ni watu wawili waliotajwa na ICC kutakiwa. Hii ni awamu ya pili waranti kutolewa kwa maafisa wa Urusi. Waranti ya kwanza ilikuwa ya rais wa Urusi Vladimir Putin na mjumbe wake wa haki za watoto. Lakini Urusi haitambui mahakama ya ICC na wala si mwanachama. Kwa maana hiyo basi, uwezekano wa kukamatwa kwa majenerali hao ni mdogo sana. Kama ambavyo mpaka leo hii Vladimir Putin hajaguswa, mbali na kutoka Urusi kusafiri nje ya nchi yake mara kadhaa. ICC ilisema hatua ya hivi punde ilitokana na kuwa na sababu za kuridhisha za kuamini kwamba washukiwa hao wawili walihusika na mashambulio ya makombora yaliyofanywa na vikosi vilivyo chini ya amri yao dhidi ya miundombinu ya umeme ya Ukraine. Uhalifu huo ulifanyika kati ya Oktoba 2022 na Machi 2023. Hiyo ni kwa mujibu wa ICC. Mahakama ilisema kuwa mashambulizi hayo yalisababisha madhara kwa raia. Wanaume hao wawili, kila mmoja anadaiwa kuhusika na uhalifu wa kivita kwa kuelekeza mashambulizi kwenye vitu vya kiraia, na pia wanatuhumiwa kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu na vitendo visivyo vya kibinadamu, mahakama ilisema. Hapa ndo mimi mwenyewe binafsi nasubiri waranti ya kukamatwa kwa Benjamin Netanyahu na jopo lake. Kama Warusi wanataka kukamatwa kwa uhalifu wa kivita, basi Netanyahu inabidi auawe on the spot. Bwana Kobylash mwenye miaka 58 alikuwa kamanda wa safari za anga za masafa marefu wa jeshi la anga la Urusi wakati wa madai ya uhalifu. Na Bwana Sokolov mwenye miaka 61 alikuwa amiri katika jeshi la wanamaji la Urusi ambaye aliongoza meli ya Bahari Nyeusi. Moscow hapo awali ilikanusha kulenga miundombinu ya kiraia nchini Ukraine. Wanachekesha. Wanachekesha, wanafurahisha. Namalizia na historia kidogo ya vita nchini Iraq. Sitaki kuingia kwa undani. Naigusia tu kwa jina, nitagusia pia kwa jina vita ya Afghanistan. Tukitoka vita Afghanistan, basi tugusie vita iliyopigwa nchini Libya. Na tukitoka Libya tuangazie uchokozi uliofanyika nchini Syria. Wahusika wakuu ni kina nani? Mbona hawakuwahi kufunguliwa mashtaka?
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.